Chukua hiyo link uishare.
Ehe.
Mtu ana subscribe kutoka kwa page yangu yako na pia na ye Facebook yake ni hivi, huyo admin wetu na ni, ni Fazul.
Ana subscribe, Yeye anaitwa Fazul, pia vile vile Khalid hivyo hivyo.
Khalid.
Fazul Khalid pia utampata hapo hapo, na hata amemfanyia mahojiano Kibet pamoja na Kinjo.
Walter Kinjo Kibet.
Kwa hiyo kuhusiana na Radio Maisha, kazi zao hapa Kwa hiyo pale Habari 254 pia vile vile ukisubscribe.
Wanazofanya. So nenda pale katika YouTube channel, anatafuta pale Habari 254.
Yes. 254. Yes.
254.
254 ndio kodi ya Kenya hiyo.
Ya kodi ya Kenya hiyo. Subscribe. Alafu baada ya kusubscribe utakuta kwamba kila kitu kinakwenda usawa ama kwa ubora zaidi. Michael Were Mukhosi nafikiri kwamba taangalia pia mashabiki wanasemaje ama wadhamini wetu kwenda madukani. Alafu tukija nataka tuangazie jedwali la ligi ya NSL table. Ukiangalia NSL inavyokaa, Michael Were Mukhosi, ni kwamba wamepanda juu sasa vijana wa timu ya Murang'a Seal, ingawa wamecheza mechi mbili zaidi ya Shabana.
Shabana na mechi mbili mkononi.
Mkononi. Kwa hivyo tuangalie table yetu ya Kenya tujue mwenye anashuka nani, anayepanda nani.
We.
Alafu nafikiri tutaenda zaidi tujue NSL anayepanda na kushuka nani. Unajua sasa ukiangalia ligi ya Kenya farasi ni wawili sasa, Tusker
Na Gor Mahia wamekuwa wakipokezana tu kwa muda mrefu sasa, tangu mwaka 2011.
Kwa muda mrefu. Mtu akiniambia FC Leopards ni giant, unamuuliza giant yupi huyu?
Leopards ni giant kutokana na historia.
So tunaweza sema ni sleeping giant.
Kutokana na historia. Ni sleeping giant. Ni kama dormant volcanic mountain.
Mountain.
Ni kama ule mlima ambao na kuna dormant.
Oh, kuna ile active Na dormant.
Na hiyo dormant kuna siku inaweza ikafanya nini?
Ikalipuka.
Ikalipuka. Kama kuna moja hapa Nyiragongo hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo ya Kisangani.
Kisangani, ya.
Ilikuwa imetulia tu, lakini ilipowasha
Huwa ni kama uji moto.
Ni kama Uji, ya,
Alafu na unajua ufanyika usiku watu wamelala.
Sasa hapo sasa hata kama wewe ni mwanajeshi na silaha zako dhubutu pamoja na ubora wako.
Utaenda. Kwa hivyo unasema Leopards ni dormant volcano.
It's a dormant volcano.
Lakini alipochukua nafasi Papa Shikanda nilikuwa na matumaini makubwa, lakini I feel disappointed.
Itafika, itakuja siku njema.
Sidhani, it's taking long. Hiyo siku njema It is taking too long.
Itafika. Kila kitu kwa wakati wake. Hebu tuangalie tukipiga picha kwa namna jinsi Gor Mahia ilivyopotea kwenye ramani ya mpira wa miguu hapa nchini Kenya. Mwaka 1995 mwisho wamebeba ubingwa, wakapotea. Baada ya kupotea ikawa sasa ni kuanza kusuasua. Kabla ya sasa Rachier kuingia na kupata uongozi ama kuwa mwenyekiti wa klabu hicho. Na akampa nafasi marehemu, kwa maana anaitwa Abawa, alikuwa anaitwa nani huyu?
Yule
Abawa alikuwa anaitwa James Sianga.
Sianga.
James Sianga marehemu.
Akatafuta vijana chipukizi.
Wakina Ade Omondi, wakina Blackberry Odhiambo.
Ade, Blackberry Odhiambo.
Akaja huyu Musa Muhammad.
Musa Muhammad.
Wakaja mchezaji huyu Lavatsa akaja baadaye.
Lavatsa. Baadaye.
Huyu kijana anaitwa nani?
Kulikuwa na Masika, Eric.
Masika alikuwepo.
Eric Masika.
Pamoja na huyu kipa Jerry Odhiambo, Jerry Onyango.
Gatuso. Jerry Onyango, Gatuso.
Yes. Gatuso. Kisha baada ya muda mwaka 2010 na ilikuwa ni 12, nusura Gor Mahia wabebe taji.
Lakini Thika Thika ikawashika hapa sasa.
Thika.
Nakumbuka.
James Kamau Irungu wakati huo.
Walilia what has happened? What has happened? Na Tusker ikampiga nani pale City Hopper.
City Stars. Ilikuwa ni World Hope ama
World Hope. Hapa hapa Hope Center.
Hope Center.
Hope Center. Ilikuwa ni World Hope. Sasa ndio City Stars.
Yes. Jamaa draw City Stadium 1-1, nakumbuka wakina Glay, wakina Kahata wakati huo. Na upande wa pili Tusker na wakiwa na matano.
Hapa hawakufungana.
Ilikuwa draw 1-1.
1-1.
Yes.
Rama Salim akifunga bao?
Alifunga bao na Dick Gray nadhani Dick Gray alifunga ama alikuwa nani huyu?
Huyo Akafungia Thika.
Kijana hapa hivi akafungia Thika. Omondi kitu kama hicho. Baadaye akaja akachezea Gor Mahia. So ikawa City Stadium ni 1-1. Kule Tusker wakapata ushindi. Na ndio sasa Lugarusik ikawa sasa mambo yake akaanza kwenda ndivyo sivyo.
Dravo. Mwisho
Na uwanja ulijaa, mashabiki walikuwa wanajaa viwanjani wakati huo.
uwanja ulijaa. What has happened? AFC kuna wakati wa Jan Koops walikuja karibu wakachukua, lakini nafikiri timu tu ambayo ina usimamizi kama uko tuna small mentality.
Jan Koops
Ni small mentality. AFC na mechi mbili wachukue ligi.
Kama Arsenal.
Home team, hata Arsenal afadhali naweza sema kwamba ni walikosa tu ile depth. Mna mechi Muhimu sana dhidi ya Tusker. Mnatoa mechi hapa Nairobi, nyinyi ni home team, mnapeleka Mombasa tu kwa sababu ya mashabiki wa Mombasa.
Ushawishi wa ofisi.
Ule ni upumbavu wa hali ya juu, kwa sababu kupeleka kule mechi kule Mombasa na ile joto, kusafiri kwa timu, Tusker ilifika imetulia.
Lakini Steve, unajua hizi safari
Mechi peleka Mumias.
Hizi safari huwa wahusika wakuu, yani wale dark forces wamepiga mikakati ya kujua jinsi ya kufyonza senti kutokana na safari za mbali.
So wao hata kushinda taji si lolote.
Kwa ni biashara wao. Ah, si lolote, kwa hiyo wahusu ndio wala sikio.
We, AFC mna mechi mbili na nyinyi ndio home team. Mmeambiwa kwamba chagua uwanja. Hii mechi rusha Mumias.
Kuna hata wakati Gor imepeleka Kisumu.
We, peleka tu Mumias. Kule Mumias tu, hii Tusker tu mashabiki wakijaa kwa uwanja, hata refa mwenyewe anafanya anavyotaka kufanya.
Lakini Tusker huwa ibabaishi na mashabiki tangu zamani.
Ah, no, nakwambia Tusker ukiangalia kule Mombasa nafikiri lile joto na hali kadhalika mashabiki waliosafiri ni wachache. Lakini ukipeleka tu mechi tu vizuri Bukhungu na mashabiki unajua kwamba hii mechi inafaa tuchukue, tunabaki na alama 6. Alama 6.
Tatu inaingia mfukoni mzee.
Ah, Bukhungu ama Mumias? Ah, wanachukua, lakini kwa sababu usema ni mtu anataka achukua per diem apeleke kule sijui usafiri wa, that's nonsense. Weka timu hapa irudi.
Na ndio hivyo ikawatoka tangu mwaka 1998 mpaka leo.
98 Wakati wakishinda ligi ya kina Boniface Ambani.
Ndio.
Wakati Simeon Mulama.
Mulama. Walikuwa na mwalimu anaitwa Sunday Kayuni, Mtanzania.
Lakini sasa Kayuni ndio ameroga timu.
Niliongea naye akasema hana deni na yoyote, wale wajipange tu.
Hapana. Kayuni kuna hapa recording ninayo. Naweza kufyatua ukacheza.
Tutamtafuta Sunday, mzee Sunday Kayuni, muungwana sana yule mzee.
No. Ya Kayuni niko naye hapa, wewe ukitaka usinichokoze. Ndatoa nikuchezea hapa hivi akisema.
Basi yale aliniambia, unajua niliongea naye.
Nina hapa na interview ya Kayuni. Akiongea na Rogers Shitemi. Akamwambia Shitemi kwamba mimi mpaka AFC watakaponichukua, alikuwa anataka tu wamchukue, wampeleka akae na kambi ya wachezaji. Akae na wachezaji kama siku mbili, aongee nao, training alafu atoke.
Na kuna ugumu gani hapo sasa Shikanda? Wamlete mzee Kayuni aje anyoshe mambo.
Baadhi, Kutoka hapa Bongo mpaka hapa nauli ya ndege ni pesa ngapi? Pili to and fro kata ndege.
Na hoteli ya siku mbili tatu.
Kayuni Siku mbili Kayuni akaa hapa ongea na wachezaji, mpe nauli arudi.
Angali hai.
Angali yupo.
Nimeongea naye nikiwa naye mwaka 2015 kule Addis Ababa, Ethiopia.
Anafanya kazi na CECAFA.
Ni CECAFA. Wakati huo na ni mtu wa mpira huyo. Lazima kwa vyote vile wamlete wajaribu kunyoosha mambo.
Kwa sababu alikuja Waafrika alikuja akachukua nafasi ya Abu Koroma.
Mambo unajua si ni Waafrika bwana. Abu Koroma.
Abu Koroma.
Kocha yule alitokea, alikuwa ni Sierra Leone.
Alikuwa ametoka Sierra Leone. Wao akija na kile James Kaimba, Hassan Sese, Peter Kakonge, Omar Banza.
Peter Kakonge.
Wakati akija hapa na
Pindiko mzee.
Ukiniambia kwamba kuna wakati tunafika wa Leopards kama naona huu ndio uongozi na wanaofanya kazi hivi. Alafu kuna baadhi ya mashabiki tu ambao hawaoni mbali. Ukiongea kuhusiana na timu kurekebisha wanaona kama ni adui.
Mashabiki wa maslahi, wa mchongo.
Mashabiki wa Gor na kutoka kwa uwanja. Wale wa Gor hawataki ujinga. Lakini hao Leopards wana wao.
Unapotaja Gor.
Wewe ongea tu baya kuhusiana na usimamizi ama tu kama juzi timu iko na sponsorship. Hao kama inakataa kusafiri kwenda Mumias kwenda kucheza. Timu ya Vihiga imepigwa na kila mtu, Vihiga Bullets inapigaje FC Leopards tena Mumias?
Hana maswali. Unapotaja Gor unanikumbusha kocha mmoja hapa alikuwa anaitwa Anaba Awono.
Cameroon.
Mashabiki walifika uwanjani kuambia fanya hivi. Yaani sisi hatutaki laana mzee. Yaani kwa sababu ya heshima yako.
Tunakuheshimu.
Wewe sema tu umeresign.
Kwa sababu ya umri.
Kamera ndio hii mzee. Sema umeresign utake mambo mengi, la sivyo.
Kwani Ziko alifanyaje?
Lakini nadhani ushamba huo.
Kuna mwenyekiti wa Gor Mahia kabla ya Racher. Walimfanyaje? Nasikia alikuwa amekataa kuresign. Sasa what happened, amejificha, ongee na media. What happened? Wakaenda mashabiki wawili tu. Wameenda wengi lakini sasa yule kaingia kwa compound. Wakasema sisi tunafanya na Kenya Power. Tumekuja kuangalia mita na pia kwa hivi na hivi na hivi. Mwambie aje tu. Sasa alitoka. Kutoka tu na kazingirwa. Yani jeshi tangaza kwamba nimeresign.
Jeshi
Ndio hii kamera. Unaenda.
Mwafrika kutoka kwenye cheo.
No, but hii imesaidia Gor Mahia. Ile imesaidia Gor. To be honest, Gor Mahia iko mali kwa sababu ya mashabiki. Lakini hawa Leopards hao unaangalia unashangaa hawa hata hawajui kushinda. Surely be serious. Kama juzi nimeona Mumias.
Shabiki mmoja ameambia wachezaji tumechoka, tunataka mtu kama huyo.
Lakini sasa unajua sheria, mpira ina kanuni zake, inaendeshwa kitaasisi na lazima mambo kadhaa yazingatiwe, iwe ni kwa upande wa mashabiki, upande wa klabu husika na hata uongozi mzima kwa ajili ya kuendesha mambo kimkakati, unaona, na kuwa na malengo kwa ajili ya kupata kitu fulani. Lakini sasa tukiachilia sasa iendeshwe kiuni, tutaharibu. Na huu ni sio Kenya peke yake, tunaona mpaka kule Ulaya. Mambo kama yanatokea, unapata Manchester United wamesema hatumtaki Harry Maguire. Na pale nje ya gate unapata kuna vurumai. Kuna wakati Liverpool wanakwenda kucheza, ilikuwa dhidi ya nani? Dhidi ya Man U ama Man City?
Man City, yeah.
Ikawa tena ni vurumai. Kwa hiyo mchezo wa mpira wa miguu siku zote ni mchezo wa hisia, lakini lazima tujue tunaendesha kwa njia gani. Kwa hiyo labda pengine tumtafute Sunday Kayuni kwa upande wa FC Leopards ili angalau
Bali Kayuni tuweza mpigia hata simu.
mate ambayo amebaki nao mdomoni kidogo iwe ni kwa baraka kwa faida ya vizazi vijavyo.
Yani tumwambie hii timu inaonekana usimamizi hata ujielewi. Hawezi tuma nauli ya ndege uje nini. Wewe tu nataka tukupigie simu ama uongee na
Kama mashabiki.
kwa sababu kwa niaba ya mashabiki sema tu kwamba mimi yenyewe nilikuwa na chuki na timu lakini nimeifungua. Nimeachilia.
Alimsifia sana Bwana Chahonyo marehemu.
Chahonyo nasikia.
Kipindi hiko Chahonyo.
Chahonyo alikuwa akitaka kuchukua, nasikia alienda akamchukua Boniface Ambani kule Rivatex. Yaani anakuja paka training anakuchukua. Wajua hapa ilikuwa
Na sasa hizo wametuma watu kwa wazazi direct.
wajua FC na Gor imekuwa ni kwamba ukipatikana wewe ni Mluya wanatumia mzazi kwamba wanakuambia oh, hii ni timu ya nyumbani.
Ama mcost.
Unajua wa Coast wengi ni FC Leopards. Wanaambia hii ni timu tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Gor kama unatoka kule Luoland wanatumia pia mzazi. Nasikia ile Musa Otieno, nasikia unaenda paka kwa uwanja. Wakina Chaoni na Sambu. Wanakulipia school fees, wanakulipia na wanakuchukua hivyo hivyo, unaona? So mpira nafikiri kwamba tutakuwa tunaangazia, lakini mali ipo FC Leopards, to be honest, kama wewe ni shabiki wa Leopards ufuate kuongea mbele ya watu. Hamna timu kabisa.
Anapaswa kujikunyata tu.
Hata hakuna kivuli, hakuna kitu hapo.
Manake imekuwa ni
Wakati umefika, mashabiki wajitolee, msimpige mtu, msimpige mchezaji, msimpige mwenyekiti, lakini kuwa tu wakali.
Picketing.
AFC na ile ma pay bill ni wachezaji mashabiki kutoa 10 20 bob, Harambee nao wanachangisha. So una kile haki ya kulalamika.
Na imekuwa ni Gor Tusker. Gor Tusker.
Gor Tusker.
Wamepokezana tu.
Mimi ukiniambia ati FC ni giant, ati Kenya kuna giant. Mi I think hii Shabana inapanda ligi, chukue ligi mbele Leopards. Kuna kila dalili.
Shabana they're serious.
Very serious.
Na ikiwa watawekeza mashabiki sasa jitokeze na wapate wachezaji wenye viwango vya juu.
They mean business. Wanaofaa.
Bila shaka watasumbua. Maana ile fan base yao ni kubwa.
Na ule mpango wamekuonesha Shabana kwamba wana uwezo. Ile ni timu sasa itaingia okay, si hata kuna timu nyingine Kenya. Lakini unaona kama sasa Bongo, Yanga, Simba zinafanya paka mpira unaonekana.
Kuna Mbeya City.
Unajua Tusker iko pale kusukuma Gor Mahia, lakini Tusker mashabiki wenyewe hawezi maliza hata chai kwenye thermos moja.
Management yenyewe pia imelaza damu tu, wameonekana kuwa hawana malengo. Manake ni pale tu Ruaraka.
Na nafikiri kwa sababu kama
Kuna wakati walikuwa wanapeleka Meru.
Ule uwanja wa Ruaraka nafikiri Kenya Breweries ingeunyoosha kidogo.
Uongozi, tunarejelea tena uongozi. They're not serious.
Ruaraka inakaa shamba.
They're not serious. Tangu miaka 90, 80 hali ni ile ile.
Ile ile tu.
Tusker imeasisiwa takriban mwaka 1970 na kitu. 75 huko mpaka leo.
Imeshinda mataji CECAFA.
Imeitwa Kenya Breweries, wamekuja wamejiita Tusker.
Tusker.
Kwa hiyo ni lack of seriousness na commitment.
Commitment.
Unaona? Kitu ambacho kidogo imewatoa kwenye rada, lakini iwapo kwa vyote vile tungefanya mchezo wa mpira wa miguu kuwa ni taasisi kubwa na ambao kwa hakika inaweza leta mafanikio makubwa, tunaweza enda mbali.
Yani tujue kwamba this is an investment.
Tazama Yanga, tazama Simba, yani tusiende mbali mzee.
Ona Simba. Yanga imempiga Algeria nyumbani, lakini ikatolewa kwa sherehe ya mabao ugenini.
Kanuni, kikanuni tu.
Lakini walipata ushindi.
Kwa hiyo bwana invest.
Invest.
Usipowekeza basi utavurugwa.
Kwenye vipaji na talanta. Kwa hivyo tukimbie madukani, tukija tuangalia mashabiki wanasemaje, lakini kubwa tuangalia mitandao ya kijamii ya Twitter, Facebook na Instagram, alafu tuangalie jedwali la NSL, jedwali la EPL, Kenya Premier League, Kenya Premier League. Ikifika saa 11 timu ya taifa kandanda Kenya Harambee Stars ina maandalizi. Kocha anasemaje? Mashabiki wanasemaje kuhusiana na safari ya kwenda kule Mauritius? Kwa hivyo mambo itakuwa ni mengi zaidi. Transfer window ya Blues hakuna shh hapa Kapkoi tuko mbele pamoja. Kuna jina Papa Steve ni aje? Ni Elite.